Cheza kiasi ambacho hata kama una malaria inakuachia. Safi. Sasa wageni wetu waalikwa, patron na matron wako vizuri, wako sawa na wako chini ya uongozi mzuri na usimamizi mkubwa kabisa wa dada yetu Mbei. Asante sana Mbei. Sasa naomba tukaribishe patron na matron. Asante. Wageni wetu waliko tayari tunao matron na patron hapa mbele. Naomba tuwapige makofi kama ishara ya kuwakaribisha. Makofi na vigelegele kwa shangwe kwao. Asante. Sasa muda sio mrefu, David Chibita Benecho tunampokea hapa ndani akiwa ameambatana pamoja na mwenza wa maisha yake, Flora. Vizuri kabisa. Studio endelea kuweka vizuri. Alafu sisi sasa wageni wetu waalikwa wote tuwe huru kusimama sasa. Sasa niombe kwa heshima ambayo tunayo kwa David na Flora, kabla hatujaketi, njooni mbele tucheze kwa pamoja, tu enjoy, tumshukuru Mungu kwa pamoja, maana Bwana amefanya kwa ajili yao. Haleluya. Nione bwana harusi hapa David Chibita, uko vizuri kiasi gani na umefurahi kiasi gani? David. David, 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 David. Aya. Asante sana. Asante sana, asante sana David, nashukuru sana. Jamani, makofi na vigelegele kwa David. Hata this time tunaenda kwa wifi sasa. Wifi, amini shemeji, shemela mwenyewe, top of the top Flora. Flora, hebu twende mbele. Flora, hey, Flora, hey, Flora, hey, Flora, hey, aya, aya, aya. Wakufa. Bwana asante. Kuna siku ya leo. Marusi msisogeni mbele kidogo. Naonekania kwa mbali, yaani watu wanaona kwa mbali, wakati watu wamelipa nani kadi leo kwa ajili hiyo. Safi sasa bwana. Wageni tualikwa maharusi wetu kama tunavyowaona, lakini pia tuna matron na patron waje wanaonyesha. Hiyo ndio raha nzuri ya kusimamia. Safi. Safi sana. Mama sogea huko uonekane kwenye video. Safi. Hapo safi. Sasa niombe nimkaribishe mwenyekiti kabla tujaenda kwenye tambulisho, nimkaribishe mwenyekiti ili aje.
Cha kwanza kabisa before utambulisho, napenda namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kunipa pumzi mpaka muda huu, niko na ndugu zangu tunafurahi. Pili, utambulisho huu nauanza kama ifuatavyo. Napenda kumtambulisha mke wangu mpendwa, kipenzi, darling, sweetie, honey, kapeti, darling. Mke wangu mpendwa anaitwa Flora Joseph Mwandu. Pili, napenda kutambulisha uongozi kuanzia mchungaji na uongozi wote wa kanisa. Naomba wasimame wasalimie wageni. Asante sana, nawapenda sana. Pili, sasa narudi Dodoma Swaswa. Kwanza watu wa Swaswa wote wasimame. Swaswa wote simameni juu.
Hapo hamna aliyesahaulika. Wamube ya mkonwa wasema Yunji mdogo. Mtangule jamani, nchini Dar es Salaam. Aliwa au ni
Wa kiroho ambaye amesababisha mimi leo mnaniona nikiwa Devi na Efraim. Kuna vijana wengi wako soba sasa hivi, mkienda Kigamboni wanasinzia hivi. Mimi sijawa katika moja ya vijana wao kwa sababu ya mtu ambao amesababisha mimi niwepo hapa mkiona na afya. Mama mchungaji wa kanisa la Swaswa, naomba asimame juu awasalimie wageni kwa furaha zote.
Makofi.
Na dada yangu kipenzi anaitwa Mbeyu, mtu wa Dodoma, yuko Dar es Salaam, nafanya naye kazi.
Geuka tena. Huyo Mbeyu ukimuona unaweza kumwambia dada, naomba niweke chini ya ulinzi. Yaani anifunge tu, ni kifungo cha maisha nyumbani kwao, lakini Mbeyu huyo, asante sana dada Malenda, mtumishi wa Mungu, naye tunakushukuru sana. Na nafikiri Wanyaswaswa chamala hapo ili unji chamala ai mimi nani na mtitu tu. Sawa, tupungie mkono namna hii jamani, makofi na vigelegele. Safi sana. Sasa unajua nataka nimpongeze sana pia bwana harusi. Bwana harusi kwa ajili ya utambulisho mzuri na confidence ambayo anayo, na mimi najua bwana harusi confidence unayo ya kumtambulisha mkeo kwa sababu kwanza mrefu